Betting firms aside, when it comes to acting, unapata what do you call it, sponsorship zinakuja across from all FMCGs, nini nini nini.
For acting.
Yes, as compared to especially boxing, utapata unaenda, let's say, kwa corporate fulani, FMCG ama tech ama kitu, wana shy away, wanakwambia, "Oh, we don't support violent sports."
Yeah, well, kuna corporate wamekuwa support kama hizi ma health products na nini na nini, but pia nimeona, so walikuwa, mi naweza sema they used to make deals with the wrong people because the sponsorship zilikuwa zina land on watu ndio wana promote boxing na siwezi kataa na sitataja hizo ma companies juzi wamefanya kitu kwa boxing, but wameumiza maboksa.
Pia.
Wameumiza sana. Si watu wanaenda fights, watu wanatoka fight hujalipwa kitu, ulitrain hiyo fight, umetoka fight, fight si mchezo.
So wana sponsor, but then
Sponsor alipea promoter, fighter afikiwi na pesa na ameshacheza fight.
Okay, yeah. Pesa inabaki huko juu ama inabakia katikati?
Hapo tu kwa promoter. Promoter ndio mbaya sasa, na promoters wabaya wanajua sana kujitetea pale kwa corporate kupata
Kupata hizo do.
So mi nilishindwa, nikachorea kwa sababu nilianza kuona pesa zangu zinaishia hapo, na nimeshindwa kupata sponsorship, yeah.
Zinaishia hapo, It's like the promoters ndio wanataka kuonekana kwa limelight, yet the boxers are the stars. And pesa inabaki huko juu. Do you guys ever see this problem or this issue coming to an end in this country?
Well, yeah. You see, sasa hiyo issue ni kubwa kwa sababu that's the way we operate from the government, and if imeanza huko juu, it's ni mlima.
Yeah, inaanzia huko juu, yeah.
If sasa we have all our systems, all our structures, ijalishi ni wapi, education, wherever, wherever, kila mahali lazima kuwe na corruption, lazima kuwe na kickbacks, lazima kuwe na backdoor deals, lazima. So sisi we are doomed in that way unless it changes from huko juu.
From the top.
I don't see. We just try to do our best with what we have.
It's tough.